Dada Zaina, karibu sana.
Asante.
Umetusikia wapi? Umetuona wapi? Umetokea wapi?
Nimetokea Kibaha Kukomba. Nimeona TikTok.
Umetuona TikTok. Kibaha ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa nauza duka la vinywaji.
Okay. Duka la vinywaji. Sasa kwa nini umeacha biashara ya kuuza duka la vinywaji umekuja huku kwenye Wadada Center?
Mtaji.
Mtaji. Duka lilikuwa la kwako au la nani?
La kwangu.
Duka la kwako. Kwa hiyo mtaji ulikuwa hautoshi?
Hautoshi kutokana na majukumu ni mengi.
Una majukumu mengi na familia?
Na kulipia kodi.
Kulipa kodi.
Ukiangalia gharama ya duka ni tofauti, huwezi kulipia kodi. Nikasema ngoja nitafute mtaji.
Kapiga mahesabu vizuri. Na huwaga na washauri sana wadada hapa na wote ambao wameajiriwa, wasichana wote walioajiriwa, piga hesabu, usifanye kazi tu kama kipofu.
Mm.
Mwisho utajikuta unaingia shimoni. Unatengeneza hela ambayo inabidi unalazimika kutafuta danga la kujazia kodi, Wakati kuna sehemu ungeweza kufanya kazi bila kutafuta danga na ukapata hela yako nzuri na unakula, unalala, ulipi chochote.
Mm.
Kwa hiyo nimeanza kuwaamsha wasichana, wanawake waache kufanya kazi kimazoea. Piga hesabu. Kwa hiyo umenifurahisha sana. Huo ni mfano mzuri na ni ushuhuda wa ule ushauri ambao nimekuwa nautoa.
Kabisa.
Okay, karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo wewe ulitujuaje?
Niliwajua TikTok.
Ilikuwaje? Nini kilikushawishi?
Nilikufuata. Kuna siku niliona kwa rafiki yangu unahoji watu hivi. Nilivyoona hali ngumu nikakumbuka. Nikaona ngoja nikutafute. Nikaona namba nikakutafuta na nikahudumiwa vizuri ndo nikaja hapa.
Okay. Karibu. Yaani hapa ni sehemu salama kabisa ya kuanzia maisha. Hapa ndio sehemu ya kuja kutafutia maokoto.
Asante.
Lakini huku lazima tuwakumbushe upande wa pili ambao waga wadada wanapata changamoto. Wanawaza zaidi shida walizonazo, pesa wanazotafuta. Wanashindwa kuwaza kwamba kuwafikiria wale ambao wanataka wakawape hizo hela, ambao ni mabosi wenu.
Ndiyo.
Ukitaka kufanikiwa, mwaze bosi wako. Waza bosi wako anataka nini, anakopeleka nyumbani kwake anataka nini.
Ndiyo.
Hicho kitakufanya usione gubu, bosi wako akigomba, kama kuna kitu hakijaenda sawa, hautapata kisirani, hutakasirika. Yaani mshahara wako ni zile kazi ambazo bosi wako. Wewe si unatafuta hela, unataka kuongeza mtaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa huo mtaji ni kwenda kuosha vyombo, ni kwenda kupika, ni kwenda kupasi, ni kwenda kufua, ni kwenda kuhakikisha nyumba safi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiwaza hivyo kwamba huu ndio mtaji, hutakaa hata bosi akisema jamani mbona hiki hakijafanyika, utarudia ukifanya vizuri ili uhakikishe moyo wake ni mweupe, amefurahi.
Ndiyo.
Sasa huo ndio nafikiri huo ndio tofauti wetu hapa, kuhakikisha wadada wanajifunza hicho kitu. Kwamba usiwaze tu mshahara ambao uko kwenye akaunti ya bosi wako. Mshahara wako ni zile kazi zake pale nyumbani ambazo amekukabidhi. Kama ni watoto wake, uhakikishe umewahudumia vizuri, akija anafurahi. Sio tena watoto hawajala, wachafu, hawajaogeshwa, si ndio?
Ndiyo.
Hapo hautapata mshahara. Mshahara sio hela za bosi zilizoko kwenye akaunti. Mshahara ni nini?
Nguvu yako
Nguvu yako kivipi?
ya kazi, utendaji wako.
Mshahara ni kazi alizonazo bosi anazotaka uzifanye.
Ndiyo.
Watu wana nguvu lakini wamekaa tu, ndio hivyo wanaishia kusema mabosi wanabwata, mabosi wanagubu. Hizo ni kauli za watu ambao hawajitambui. Nguvu zako zisipohitajika na mtu zitakusaidia?
Hapana.
Haziwezi. Kwa hiyo nguvu zako plus yule anayehitaji uzitumie. Je, uko tayari kutumika? Hiyo ndio changamoto ya wadada wengi. Hiyo ndio shida. Lakini hela zipo na kazi zipo. Watu wana kazi majumbani kwao na wana pesa za kuwalipa. Mko tayari kwenda kutumwa? Mtumike, mfanye vile wanavyotaka wao, au wewe unataka uende nyumbani kwa mtu ukajifanyie majukumu vile unavyotaka wewe, pale ni kwako?
Hapana.
Sio. Kwa hiyo lazima tujifunze hivyo vitu. Sawa jamani?
Ndio.
Naongea na dada Zaina lakini ujumbe unaenda kwa wote.
Ndiyo.
Tunakwenda kule kwa ajili ya kuhudumia watu wanavyotaka wao na kuhakikisha yale majukumu wanayotukabidhi ndio mishahara yetu. Ukiangalia ile kama pesa, kuna mtu anachukia ile hela jamani. Sasa kwa nini unachukia kazi wakati hiyo kazi ndio anatakiwa ikupe hela?
Hapana.
Ni ujinga kwa sababu ya kutokujitambua. Si unajua Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Mtu hajui kama hii kazi ndio mshahara wangu. Kwa anabaki analaumu, bosi ana kazi nyingi. Ndio hela sasa hizo. Yani ndio hizo ndio hela. Usiseme ana kazi nyingi. Sema bosi ana hela. Yani hizo ndio hela kwako, si ndio?
Ndiyo.
Fanya uzigeuze. Ukifanya zile kazi ndio umezigeuza kuwa nini? Pesa.
Sasa.
Na sisi kwa upande wetu kama kazi zinakuwa ni nyingi, yani either utalipwa zaidi ya kiwango kulingana na majukumu, Au utalipwa, au tutamshauri bosi aweke wadada wawili. Lakini hizo ni kwa pale ambapo hata sisi tunasema haya majukumu ni mengi, lakini walio wengi ni wavivu. Wadada wengi ni wavivu. Yeye anataka hela, kichwani kwake anawaza pesa tu, na hawazi kwamba ili hii pesa niipate inabidi nifanye jambo.
Au nitengeneze na bosi awe karibu.
Ehe.
Zile kazi zangu kwa wakati na kwa usahihi.
Kabisa. Hicho hawawazi. Kwa hiyo sisi ndo wajibu mkubwa sisi tulionao. Tuna kuhakikisha kwamba nyinyi mkielewa kazi ni pesa ni yale majukumu, mtakwenda kurahisisha maisha. Kuna baadhi ya mabosi kwa kweli wanashukuru sana. Yaani wanatushukuru, wanasema kweli mmetuletea wadada wazuri, wanajitambua. Sasa ni wale wanaosikia ushauri tunaowapa. Mama, badala ya kwenda ukiwaza jamani mwisho wa mwezi ufike bosi anipe hela, kila unavyoamka asubuhi mpaka jioni, muombe Mungu akusaidie, akupe nguvu za kufanya zile, kubadilisha hizo hela sasa. Ili mwisho wa mwezi ndio upewe.